Welcome back to KTN Prime in Business tonight. Due to heavy commuting in this period, many roads have experienced heavy traffic, a state that some transport stakeholders say is causing the flouting of curfew hours. They have asked the government to reconsider the dusk to dawn curfew, which was recently extended. Take a look.
How do you expect us to operate really? Ile kitu ingekuwa jawabu ingekuwa ya maana ni hawa kama wangeweza kuongeza hata 1 hour, iwe ni saa 6 muhula huu wa Christmas, sababu kuna rush hour, sababu wanajua jamu ni nyingi na watu lazima watafika wakiwa wamechelewa. Basi hiyo rush hour ikiisha, basi wanapunguza, wanarudisha ile masaa vile ilikuwa. Kama saa hii wanafunzi ni wengi, niambie kama wakifika wakati usiku utawaweka wapi?
Na gari watapata wapi?
Gari watapata wapi? Na wale askari wale tunao hawataki kuelewa.
Smallholder tea farmers affiliated to factories managed by the Kenya Tea Development Agency